Urusi imemtaka balozi wa Jamhuri ya Czech nchini Urusi, mwanadiplomasia mwandamizi Vitezslav Pivonka kuondoka nchini humo haraka iwezekanavyo kabla ya siku ya Aprili 16 haijakamilika. Nanukuu, ikifika Aprili 17 tusikuone kwenye ardhi ya Urusi. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imesema Pivonka aliitwa ubalozini na kuambiwa aondoke haraka iwezekanavyo, ambako Urusi imemuondolea pia kinga ya udiplomasia na sasa maafisa wa Urusi wanaruhusiwa kumkamata au kumshtaki kama atakaidi agizo la kuondoka Urusi. Urusi imesema ikifikia hatua hiyo kama sehemu ya kulipiza kisasi baada ya Jamhuri ya Czech kumtimua mwanadiplomasia Mrusi anayefanya kazi ya ubalozi nchini humo. Sasa hii ni moja ya taarifa kutoka pale Urusi ambaye anazungumza ama kumhusu diplomasia wa muda mrefu ambaye anafanya vizuri zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, mo info mo update, ambaye nakupa update mbalimbali kutoka hapa Mandai TV.